Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii fursa kuongea mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, saa hii Kenya iko na crash na Kenya saa hii ni kubaya. Wale ambao wanaona si kubaya, labda huyo mtu akuwe mwendawazimu ndiye anaona Kenya iko sawa. Mr. Speaker, serikali ya Ruto ndio watu wengi ni wendawazimu. Serikali ya Ruto ndio watu wengi wamelala kwa hii kiwanja Jacaranda, wameshindwa renti. Government ya Ruto. Government ya Ruto ndio imechangia wasichana wengi wajaolewa na wanaume wajaoa. Hii government ya Ruto hii. Hii government. Mr. Speaker, government ya Ruto imechangia upee mtoto, upee bibi mimba, uende ununue mtoto hospitali 10,000. Government ya William Samoei Ruto. Government ya Uhuru Kenyatta ulikuwa tu unapeana mimba, unangojea mtoto anakuja na besheni na towel without any book. Government ya Ruto saa hii ukipea mwanamke mimba tayarisha 10,000. Yaani umeng'ang'ana kwa kitanda na venye kupeana mtoto ni ngumu. Tena mtoto anaenda kuzaliwa. Tena Ruto anakuambia nunua mtoto 10,000. Mr. Speaker, niko kwa mada. Namaanisha maisha imekuwa ngumu, Kasongo lazima asonge nyumbani. Hiyo ndio iko kwa mada. Lazima tuchanganue. Hatuwezi kuja tu hapa tuingie direct. Lazima useme ubaya wake. Na ukiangalia yule mtu anasema enda kwa mada, jana alikuwa na hiyo shati, leo amerudi nayo. Leo tena kesho atarudi na hiyo shati hapa. Hapa. Lazima tufundishane na tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Sisi kama raia tumefinyika na tunaunga Sifuna mkono. Na ukiona Sifuna anasema Ruto ni tamu president tamu moja, Raila Odinga ni mjanja sana. Na Raila Odinga ako na akili ya kutosha. Baba ametuma Sifuna, enda uongee. Baba ametuma Sifuna, enda uongee. Ruto anajua hata yeye penye amekaa. Ruto penye amekaa saa hii anajua yeye ni president tamu moja. Tamu moja. Mwenye anasema hakuna, ukimuuliza mtoto wake anaitwa nani, hajui jina, hajaoa. Mr. Speaker, William Samoei Ruto wakati aliingia kwa power, nani hiyo ndi mwenye nilipiga juzi hapa kwa mochari pale. Unakaa sura kama nyani na unanipigia kelele hapo. Mr. Speaker, thank you. Mr. Speaker, si matusi, mimi siwezi ongea na yeye na hekoli. Saa nyamaza kuja atoe point yake. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Maisha imekuwa ngumu zaidi, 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 zaidi. Hatuwezi ruhusu 2027 turudishe Ruto kwa power. Hiyo haiwezekani. Hiyo itakuwa ndoto ya mchana. Venye nyinyi mnasema ni ndoto Ruto kurudi, ndio sisi pia tunasema ni ndoto Ruto kushinda. Tutapiga kura, tukimaliza kupiga kura sisi wote Gen Z Bomas tunaenda kulinda kura. Huko ndio corruption inafanyika. Tukutane na yule Chebukati ambaye atakuwa ndiye ajue sisi wa Kenya ni wakina nani. Mwisho, Mr. Speaker, kindly give me 1 minute. I beg. Nowadays I'm speaking English. Kindly. Thank you for giving me 1 minute. Mr. Speaker, saa hii nikiongea hii mambo ya Raila kwenda AU, abduction haikukuwa hii Kenya hata wakati wa Uhuru Kenyatta. Abduction haikuwa venye iko. Ruto ameshajua Raila akienda AU, unajua ukiwa Afrika ya AU wewe ndio una control. Raila akienda AU atacontrol mwenye atakuwa president hapa Kenya. Upende usipende. Upende usipende. Hawezi kubali Raila aingie AU, Ruto ameenda nyumbani. Hawezi kubali Ruto aongoze tena Term nyingine. Na Mr. Speaker, Raila ako pale kwa kufinyika, anajua Wakenya wanaumia, lakini kwa sababu anataka AU amenyamaza tu. Wacha Raila apite ama Raila aanguke, ndio Ruto atajua Raila ni chui gani. Atajua. Mr. Speaker, Ruto atajua Raila ni kusema nini. And Mr. Speaker, ile hii abduction, Ruto anachangia kuharibia Raila kura ili Raila waone ameshindwa Kenya, hawezi unganisha Afrika. Tunajua abduction inafanyika na government iko na government inasema atawajui wale watu wanashika watu. Mr. Speaker, tulisema saa hii nikikujiwa mahali nakaa ninapiga alarm, ani siendi. Risasi ipigwe juu ipigwe chini, siendi. Na hata nikiuliwa nitakuwa nimeua mmoja. Nyinyi DCI ambao mko hapa, nyinyi mko hapa na hamna pesa. Juzi nimebaia hapa DCI uji ya 30 bob hapa na askari, si wadanganyi hawa watu hawana pesa. Na Mr. Speaker, mwisho nataka maaskari Kenya mzima pia wakuwe na union kama ya walimu. Juzi ndio wamelipa mshahara, wameenda Christmas bila mshahara. Mimi nikiwa president hii Kenya, maaskari watakuwa na union na maaskari hawatakatwa pesa. Thank you, Mr. Speaker, I reached my case. Come. Hii ndevu ndio nimefugia hapa majini yangu.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker na wanabunge wote. Kwanza kabisa kwa majina, mi naitwa upcoming MCA 2027 Chekalini Ward, Kakamega County. Jina ni Eric Lubale aka King. Nasema hivi, Matiang'i versus Natembeya. Acheni tusemeane ukweli majamaa. In fact, Natembeya mwenyewe alisema yeye atakuwa rais wa nchi hii to come 2042. Sasa mimi nashangaa kama mtu unaweza kuja kusimama hapa na kuanza kuweka Natembeya kwa mambo ya 2027. Na alishawaambia mwenyewe tu live ya kwamba 2042 ndiye atakuja kuwania urais. So hii 2027 ambayo mnamweka hapa anakuja kuwania urais gani? Haya, jambo lingine la pili, huyu Matiang'i alikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alikuwa anaongea sana, kwanza na madharau. Wakati Uhuru Kenyatta alikuja akapaki vyako akaenda, Matiang'i alinyamaza all over. Sasa Matiang'i amepata nguvu baada ya watu kuanza kusema oh, Matiang'i, Matiang'i akuje, Matiang'i akuje. Amekuja kujitokeza for the first time huko Ukambani, na tena alikuwa kwa matanga. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kujitokeza in public. So mimi nashindwa, huyu jamaa mnasema atanakuja kushindana hapa. My friend, acheni tuambiane ukweli, si Matiang'i wala Natembeya, tuwaweke wote nje. Hakuna mtu mwenye hata namba 3 na 4 hapo hakuna. Number 2, if Ruto loses 2027 election, will he accept the defeat? Hey, we guys, if that Ruto alishinda akiwa peke yake, akashinda kura akiwa peke yake alone, saa hii at least anaungwa mkono na wale watu wachache wa ODM wakiongozwa na Baba. If Baba anaunga Ruto mkono hata kama ni kidogo tu, and then mnakuja kutuambia hapa ya kwamba if 2027 Ruto loses atakubali. If alishinda akiwa nje, saizi ako ndani, atashinda na nani? What does it mean when Sifuna says that if ODM supports Ruto, In 2027 Ruto is still going to lose the elections.
Fate, ODM fate. No. Soma mada vizuri, hiyo sio mada. The fate of ODM sio hiyo.
Sasa Sifuna mwenyewe anakuja akijichanganya, anasema ati Raila hayuko na Ruto. Na juzi juzi yeye Sifuna peke yake ndiye alikuja kupinga impeachment ya Gachagua, akasema Gachagua ako sawa, yeye hajai kuwa rafiki yake, lakini for the first time anasimama na Gachagua. Na bado Gachagua alienda nyumbani, huyo Sifuna akiwa pale amenyamaza kimya. Hivi sasa saa hii unakuja kutuambia kwamba ati Ruto bado akishindwa. Ai, my friend.
Hajasoma hiyo mada.
Nikimalizia. Sawa, asante, asante Speaker.
Huyu